Naitwa Profesa Johnson Semoka ambaye ni profesa kwenye idara ya sayansi ya udongo na jiolojia. Umuhimu wa siku ya udongo duniani ni tunapata nafasi sisi wataalamu wa udongo, lakini pamoja na watumiaji wa udongo, tunapata nafasi ya kuelezana umuhimu wa udongo katika kuzalisha chakula na malisho, na vile vile ni eneo la kutunza viumbe hai vyote ambavyo vinakaa kwenye udongo pamoja na juu ya udongo. Tunaweza kusema kwa udongo wa Tanzania, hali ya udongo ni ya wastani, yaani haiko kiwango cha juu wala haiko kiwango cha chini sana. Udongo unapoutumia ndivyo udongo unavyozidi kuharibika, kwa sababu unatoa virutubisho fulani pale kwenye eneo na unavipeleka mahali pengine, unavipoteza. Kwa hiyo udongo uliotulimwa kwa miaka 10 ubora wake sio sawa na udongo ambao unaanza kulimwa mwaka huu. Kwa hiyo msisitizo wetu ni kwamba tuelewe kwamba udongo ni rasilimali muhimu na kwamba tujitahidi kuutunza ili tuweze kuukuta ukiwa katika hali yake nzuri. Hata sisi watu tuzeeke, kama sisi tunazeeka, tunarisisha udongo mzuri, ambayo ndio kwa sababu udongo ndio chanzo cha chakula chetu. Kwa hiyo tukiharibu udongo tutakuwa hatuna uhai, hatuwezi kumaintain uhai wa binadamu, uhai wa wanyama na uhai hata wa viumbe vingine hai vinavyoishi kwenye udongo. Tunawashauri wakulima na watumiaji wote tu wa udongo kwamba kila wakati utambue kwamba unapovuna, ukitoa leo magunia 10 ya mahindi, ukiyatoa mahali ujue umepoteza kiwango fulani cha virutubisho. Kwa hiyo njia yako ya kurekebisha hii ni kuhakikisha kwamba kile chote kinachoweza kubakia shambani kama mabaki ya mimea, samadi kama unayo unafuga, vile vitu virudi shambani. Lakini sio hivyo tu, inabidi uongezee, kwa sababu vile vitu havitoshi kufidia vile virutubisho vilivyoondoka kwenye mazao na vilivyopotea kwa njia mbalimbali kama vile mmomonyoko wa udongo, kama vile kubebwa na maji kwenda chini kwenye huko chini ya udongo na kwenda kwenye maziwa na mito. Kwa hiyo lazima ulete tena mbolea aidha za mazao au mbolea za asili au za viwandani, kutokana na uhaba uliopo, uondoe ule uhaba ili udongo wako ubakie katika hali nzuri ya kuweza kukuzalishia mazao vizuri.
Na leo tuna furaha kubwa kuungana na wanasayansi wa udongo dunia nzima, lakini pia na wakulima na wadau mbalimbali ambao wanatumia rasilimali ya udongo kuadhimisha siku hii ya udongo ya kimataifa duniani. Na katika siku hii tunaiadhimisha kwa kuongea na wadau na kujaribu kuongeza uelewa au raising awareness kuhusu umuhimu wa rasilimali ya udongo. Na thimu ya mwaka huu tunasema udongo ndiko kitokako chakula au udongo ndio chanzo cha chakula. Katika siku hii lengo kubwa ni kueleza umma na wadau mbalimbali umuhimu wa udongo, umuhimu wa kutunza udongo ili kuweza kuongeza uzalishaji wa tija na kuhakikisha kuna usalama wa chakula, lakini pia kuna ubora wa chakula kinachozalishwa kupitia udongo. Hasa tukikumbuka kwamba 95% ya chakula tunachokula kinatoka kwenye udongo, lakini pia kwenye ikolojia udongo unahifadhi na kutoa mchango mkubwa. Lakini pia ni kueleza kwamba udongo tunaouona ni rasilimali muhimu kwa sababu ni lile tabaka la juu tu kama sentimita chache tu ndizo ambazo zinazalisha chakula, Na tunasema kwamba inachukua muda mrefu sana kutengeneza lile tabaka la udongo ambalo ndio viumbe hai wanakaa na ndiko ambako chakula kinazalishwa. Na kwa wastani, kwa mujibu wa utafiti, unachukua zaidi ya miaka 1000 kuzalisha sentimita 1 tu ya udongo. Kwa hiyo sisi kama wanasayansi wa hapa SUA kupitia idara ya sayansi ya udongo na jiolojia, lakini pia na chama cha wanasayansi wa udongo Afrika Mashariki tawi la Tanzania, kuadhimisha siku hii muhimu kwa mwaka huu, tumewalenga vijana wadogo. Kwa hiyo tulikuwa na wanafunzi wa shule ya msingi na wanafunzi wanaosoma shahada na diploma, kwa sababu tunaamini tumeweza kuwaelimisha kwa lugha nyepesi wanayoelewa ili wajue umuhimu wa udongo, ili hata watakapokuwa wakubwa wasisahau. Hawa sisi tunawaangalia kama wawekezaji muhimu katika masuala ya kilimo na shughuli zingine za uchumi. Tunaamini kabisa tukiwajengea uwezo na uelewa kuhusu umuhimu wa udongo, basi watakuwa kwenye nafasi nzuri ya kufanya maamuzi mazuri ya kutunza udongo, lakini pia kufanya maamuzi ambayo hayataleta uharibifu wa udongo. Kwa hiyo katika upande wa kutoa mafunzo, mchango wetu mkubwa katika kutunza udongo, tunafundisha katika ngazi hizo zote umuhimu wa udongo, sayansi ya udongo na pia jinsi ya kutunza udongo kwa ajili ya uzalishaji, lakini pia kwa ajili ya kutunza mazingira. Ili kupata hizo mbinu bora ambazo zitatusaidia kuwashauri wadau mbalimbali wanaotumia udongo, hasa wakulima, ili kuongeza tija katika uzalishaji. Kwa hiyo siku hii kwetu ni muhimu sana hapa SUA kama wanataaluma, kama wanachama wa chama cha sayansi ya udongo, lakini pia kama wadau wa maendeleo kwa nchi yetu. Kwa ujumla na washauri jamii nzima kwamba wautunze udongo vizuri sana, kwa sababu udongo ni rasilimali muhimu na rasilimali ambayo sio nyingi, tunasema yani ni limited resource. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii nzima kuangalia udongo kwa jicho hilo, kwamba udongo tunaotumia kwenye uzalishaji wa chakula ni ule udongo wa juu ambao ndio una virutubisho vingi, ambao ndio unahifadhi viumbe hai wengi na unaweza kutoa sapoti kwa viumbe hai. Dunia nzima katika maadhimisho haya, wanasayansi ya udongo na wadau mbalimbali tunatambua umuhimu wa kutumia sayansi na teknolojia katika kuhifadhi udongo na kutunza udongo ili uweze kuleta tija. Kwa hiyo natoa wito tena kwa umma kutafuta ushauri wa kitaalamu, ushauri ambao una evidence au ushahidi wa kiutafiti ili wa kutunza udongo ili uweze kuleta tija katika uzalishaji, lakini pia katika kutunza mazingira yetu.
Katika siku ya leo nimejifunza vitu vya muhimu kama vifuatavyo. Cha kwanza, nimegundua kwamba kuna kitu kinachoitwa afya ya udongo, ambacho tunasema udongo ndo msingi wa chakula. Kwa hiyo chakula chote tunachokipata kinatokana na udongo. Kwa hiyo ili tuweze kupata chakula bora kama mahindi ninayolima mimi, ili niweze kupata mahindi bora ambaye yanakizi ubora unaohitajika kwa ajili ya lishe, kumbe inatakiwa nihakikishe kwanza udongo wangu shambani unakuwa na afya ya kutosha. Hicho ndio kitu cha msingi sana nimejifunza. Kwa hiyo elimu hii nitaitumia kuhakikisha kwamba cha kwanza nakwenda kuhakikisha kupima udongo wa shamba langu ili nijue kwamba udongo uliopo kwenye shamba langu na unakizi vigezo vyote vya virutubisho vilivyopo kwenye udongo vipo vya kutosha, kama tulivyoambiwa pale na wakufunzi wa udongo kwamba kuna virutubisho 14 ambavyo vinapatikana kwenye udongo. Sasa basi, kutokana na hii elimu niliyoipata hapa leo, nitaenda kuhakikisha kwamba nashirikiana na wataalamu waliopo katika eneo langu ambalo nafanyia shughuli zangu za kilimo, ili waweze kuniboreshea kilimo changu, niweze kulima kwa usahihi na niwe na uhakika zaidi kwamba ninachokilima na kuwa na uhakika wa kipato.
Mimi ni mkulima wa mazao tofauti tofauti. Kwetu tunalima mahindi, mpunga, ufuta na alizeti pia.
Siku kama ya leo nimefurahi sana, nimejifunza jinsi ya udongo mzuri na mbaya na jinsi ya kujua udongo mzuri ni upi na udongo mbaya ni upi. Kwa hiyo mimi kama mimi kifupi, manake nimepata ni sehemu kubwa ya kuelewa jinsi ya matumizi ya udongo na siku hii kubwa ya dunia ya udongo. Manake elimu ambayo nilipata zamani nilikuwa sijui kwamba udongo unapimwa. Kwa hiyo nitafanya hivyo, nitakuwa nikiona udongo siuelewi, kwa hiyo nitatumia njia hii, manake kwa kupitia mafunzo haya kuchukua udongo na kuja kupata huku kipimo na kufahamu kama udongo wangu una uzuri kiasi gani au una ubaya kiasi gani. Na mimi nawashauri wakulima wenzangu, manake kama anaona na wasiwasi na udongo wake ambao anautumia, yani ushauri wangu tu tuwe tunabeba udongo na kuja kuupima.